Inawezekana ni kwa sababu kama watu wengi wanavyosema mlikuwa mnakamilisha tu ratiba.
Mimi nadhani sio sababu ya kwamba tulikuwa tunakamilisha ratiba, lakini nafikiri ukiangalia matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata tangu mwanzo wa mashindano yamekuwa yakitueleza wazi kwamba hatujafika level ya kuwa kwenye mashindano makubwa kama ya Champions League. Tulifanya vizuri last season, lakini still nafikiri maandalizi yetu pamoja na kikosi kizima kilikuwa bado hakina level za kuwa katika michuano kama hii mikubwa ya Champions League, especially unapokutana na timu kubwa kama hizo. Kwa hiyo si kwa sababu tunakamilisha ratiba, lakini mashindano yote kiujumla hatukuwa katika kiwango kizuri cha kushindana.
Naam, umekuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza michuano hii ya mabingwa wa Ulaya. Na umefunga magoli kadhaa. Unaweza kusema kwamba ndoto ambayo ilikuwa baadhi ya ndoto zako zimekamilika?
Na ni kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kufika hatua hii, na pili kuwa mchezaji wa kwanza kucheza michuano mikubwa kama hii. Nafikiri kila mchezaji ana ndoto kama hii ya kuweza kucheza katika michuano mikubwa kama hii ya Champions League. Inaweza kuwa sio ndoto yangu kubwa ambayo naiota kila siku, lakini ni moja ya sababu ambayo inaweza ikachangia mimi kukamilisha ndoto yangu ambayo kila siku nimekuwa nikiiwaza. Na vile vile najivunia pia kwa katika michuano ya Champions League si wachezaji wote ambao wanakuwa katika michuano hii. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa pia kucheza michuano hii na vile vile kuweza kufunga magoli.
Mmetoka Ulaya, mmeonja asali ya Ulaya, mtataka kurejea tena mwakani?
Nafikiri kila klabu inakuwa na lengo hilo kila mwaka kujaribu kuwa mabingwa katika nchi yao ili kuweza kucheza michuano mikubwa kama hii, kwa sababu ina faida kwa klabu lakini pia kwa wachezaji kuweza kuongeza uzoefu pamoja na kujitangaza zaidi.
Naam, tumeona unavaa kitambaa cha unahodha. Ni meneja alikuchagua au ilipigwa kura?
Nafikiri ni meneja ambaye bahati mbaya ameshatimuliwa, lakini ni yeye ndo ambaye alinipa majukumu hayo kutokana na ukweli kwamba kwa sasa hivi katika klabu ya Genk mimi ni mmoja kati ya wachezaji wazoefu ambaye wachezaji wengi vijana wanamwangalia kama mfano. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya mimi kutokuvaa kitambaa cha kapteni.
Na ulijisikiaje kuvaa kwa mara ya kwanza?
Nilijisikia vizuri of course, kuwaongoza wenzako, na ukiangalia kwamba niko katika nchi ya Ulaya na kuna wachezaji wengi wa Kibelgiji, lakini heshima ambayo walinipa si ndogo, kwa sababu ukiangalia nilipotoka mpaka leo kuwa hapa na unapewa heshima ya kuvaa kitambaa cha unahodha, maana yake wanakuheshimu na wanaamini kwamba unaweza kuwa kiongozi mzuri kwa wachezaji ambao ni wadogo ambao wanakuangalia wewe kama mfano. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima kubwa, nilijisikia furaha pia, na nafikiri nilifanya majukumu yangu kama ambavyo ilitakiwa iwe.
Tulivyokuwa kwenye michuano ya AFCON mwezi wa 6 wa 7, kulikuwa na tetesi nyingi sana kwamba una matarajio ya kuhamia England, haikwenda, na sasa hivi tetesi bado zinazidi kuzungumzwa. Unaweza kuweka wazi kwamba kuna timu ambazo zimesha kuwasiliana na wewe za kutoka England zinakuhitaji?
Kwangu moja kwa moja hapana, hakujawahi kuwa na timu ambayo imewasiliana moja kwa moja na mimi, lakini nimeshawahi kusikia kutoka kwa klabu yangu ya Genk kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zilijaribu kuwasiliana nao ili kuweza kukamilisha usajili wangu, japo nadhani hawakuafikiana katika makubaliano ya uhamisho. Kwa hiyo nami sikusikia moja kwa moja, kwa sababu nafikiri walianza kwanza kwenda kwenye club ili waweze kukubaliana uhamisho ili then waje kwangu, lakini kwa kuwa hawakufikia makubaliano, kwa hiyo walishindwa kuja kwangu. Naamini kitu kama hicho, lakini kwangu moja kwa moja hapana. Hakuna klabu ambayo nimeshawahi kukaa nayo mezani ikaniambia kwamba inahitaji huduma yangu.
Na dirisha dogo ndio hilo linakaribia kufunguliwa. Tunafahamu Genk huwa hawapendi kuzuia wachezaji wao kwenda. Wewe uko tayari kwenda England?
Of course, hiyo ndo ndoto yangu kila siku, na namuomba Mwenyezi Mungu iweze kutimia.
Tukitizama michuano ya AFCON, mmeshinda moja, mmepoteza moja.
Kazi ni ngumu kiasi gani? Maanake watu wanataka kurejea tena, watu wanataka kwenda Cameroon.
Nadhani unafahamu baada ya muda gani tuliweza kupata tiketi ya kwenda kwenye michuano ya Afrika, na nafikiri ni sawasawa na mtoto kulamba asali, siku zote anakuwa anaitaka. Kwa hiyo wachezaji nafikiri binafsi wachezaji wote wanahitaji tena kurudi kwenye michuano ile mikubwa ya Afrika kwa sababu wameshaonja asali yake. Na nafikiri kama nchi pia wana ndoto, na ni jambo ambalo nafikiri linaleta heshima katika nchi ikiwa tutaweza kushiriki kila mwaka. Lakini nafikiri kila mtu ameona grupu jinsi lilivyo, mechi tulizocheza mbili, si kazi rahisi. Tunahitaji kupambana sana kuweza kuhakikisha kwamba tunarudi tena katika michuano ile, kwa sababu tayari kwenye grupu letu timu zimeshajua kwamba tulishiriki msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri wanapokuja kucheza na Tanzania tena hawaji kitoto, kwa sababu wanajua kwamba ili Tanzania ilishiriki mwaka uliopita, kwa hiyo lazima watakuwa wanataka kushiriki tena. Na timu zote katika group nafikiri zinataka kushiriki katika michuano ile, ni michuano mikubwa ya Afrika, kwa hiyo si rahisi.
Okay. Kwa kijana ambaye anataka kucheza soka Ulaya, mambo matatu makuu ya kuzingatia ni yapi?
Mambo matatu makuu ya kuzingatia. Mimi nafikiri yapo mengi ya kuzingatia, lakini kubwa linarudi kuwa moja ni nafikiri professionalism. Ina mambo mengi sana ndani yake. Discipline, kujituma, kuwa na nia, kujua nini unachokitaka, kupambana, kwa sababu unapokuja sehemu kama Ulaya unakutana na vitu vingi tofauti ambavyo katika soka la kwetu bado hatujakuwa wakubwa kiasi hicho. Kwa hiyo unapokuja sehemu kama Europe unakutana na vitu ambavyo ni tofauti na ambavyo tumezoea kuwa navyo. Nafikiri wengi wanafahamu kuhusu hali ya hewa jinsi inavyokuwa, miundombinu na ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kuperform. Ukiangalia kipindi ambacho niko Afrika kiujumla, inawezekana kabla ya mechi, let's say Genk anacheza na Liverpool, mkawekwa kambini wiki nzima kwa ajili ya maandalizi, mkawa mko kambini mnafanya mazoezi mko kambini. Lakini ukija Ulaya hakuna mtu ambaye anakuweka kambini, ni wewe mwenyewe binafsi unatakiwa ujiandae na mchezo, kwa sababu ndo professionalism inapokuja hapo kwamba wewe unatakiwa utambue kazi yako. Hakuna kukaa kambini, mtakutana labda mchana kabla ya mechi, then mtaenda kucheza mechi na kila mtu atarudi kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanatakiwa wavijue unapokuwa na nia ya kutaka kuja kucheza soka la Ulaya.
Hamna kukesha kwenda klabu.
Unaweza ukakesha, unaweza ukaenda klabu, unaweza ukafanya chochote kile, lakini mwisho wa siku professional. Inabidi uwe professional. Vitu hivyo nafikiri hata watu ambao hawajui mpira, hawajui professional ya mpira, watakwambia kwamba jamaa ana usiku alali, anaenda kwenye miziki au mademu na nini. Mwisho wa siku haviwezi kukusaidia, yani viko tofauti, vinatengana na utayari wa mchezaji kuweza kukamilisha kile ambacho anakitaka uwanjani. Kwa ni juu yako, lakini mwisho wa siku watu wanataka ufanye kazi ambayo wanaitaka, wanakulipa kwa sababu hiyo.
Na tangu umeoa maisha yako yamebadilikaje? Maanake ukapero ukiacha mambo yanakuwa yanabadilika, sio?
Of course mambo mengi yanabadilika sana. Mambo mengi yanabadilika. Mambo mengi sana. Mengi kwa sababu we nafikiri umeshapitia maisha yote hayo. Ukiwa hujaoa unakuwa uko huru kufanya mambo mengi sana unayoyataka. Unaweza kuwa na girlfriend lakini hakuzuii kufanya mambo yako kwa sababu unaamini kwamba sijaoa, kwa hiyo naweza kuwa niko huru. Unaweza simu yako ikawa na password, hutaki mtu mwingine yoyote ashike, ni mimi tu na mambo yangu. Lakini unapooa nafikiri vitu kama hivyo inabidi vibadilike, kwa sababu huwezi kuwa umeoa alafu simu yako ina password, unaficha nini?
Kwa geti kali.
Hapana, hapana. Nafikiri kuna baadhi ya mambo yamebadilika. Haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa. Unajua unapokuwa bachelor una mambo mengi.
Unakuwa unaweza kusema wenge, una wenge, hujui ni nani nitakuwa naye na nini nitaishi naye, misele. Lakini unapokuwa umeoa kuna vitu vingi inabidi vipungue. Vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya inabidi umshirikishe mke wako, muweze kupanga kwa pamoja, kwa sababu nafikiri wanasema kwamba mkishaoana mnakuwa mwili mmoja. Kwa huwezi kufanya vitu kiholela, lazima kuwe kuna ushirikiano, kuwe kuna ushauri ambao unapata pia kutoka kwa mke wako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa sababu mwanamke ambaye nimemuoa naye anaifahamu dini. Kwa hiyo nilikuwa najaribu mwanzo kabla sijaoa kupenda dini pamoja na kufanya ibada, lakini sasa hivi nafikiri napata utulivu zaidi ninapokuwa ninafanya vitu hivyo, na naweza kusema kwamba naingia zaidi kwenye kuitambua dini na kuweza kufanya mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Nafikiri wanasema ndoa ni nusu ya Uislamu katika dini yetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwa nimepata hiyo nusu hiyo. Kitu gani kingine nasubiri? Labda hakuna kingine ambacho nataka kukifanya cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu.
Sasa kijana kama wewe Kiislamu, mke mmoja anatosha kweli? Maanake wanasema kama una uwezo, na uwezo unao, uwezo wa kiafya.
Uwezo gani? Uwezo gani? Hapo ndo mtihani ulivyo. Vijana tunakula chips, unakula nini? Umeona bana.
Mke mmoja tu.
Nafikiri kwa sasa hivi mmoja anatosha sana.
Ukitaka kuongeza utamwambia, lakini wewe.
Hakuna mwanamke ambaye anaweza kukubali kuongeza mke wa pili. Wengi ni wakorofi.
Lakini umekuwa mtu wa dini sasa, naye amekuweka karibu na dini, kwa hiyo ataelewa tu, sio?
Of course ataelewa, lakini kuna kisa kimoja cha, nimesahau, si alikuwa nini, mwanamke fulani ambaye alikuwa ameishika sana dini. Alikuwa yuko na wanafunzi wake, anawapa mawaidha kuhusu kukubali mumewe anapotaka kuoa mke wa pili, sijui dini inasema na nini. Akatokea mwanamke mmoja katika wale wanafunzi ambao walikuwa wanapewa mawaidha, akasema mimi nina hoja. Yule mwanamke akamwambia okay, inuka useme. Akasema hivyo unatambua kwamba mimi ni mke wa pili kutoka kwa mumeo? Mumeo alinioa kwa siri. Yule mwalimu akazimia pale. Umeona? Yeye ndo ambaye alikuwa anatoa mawaidha ya wanafunzi wake wale kukubali kuhusu mwanaume akitaka kuoa mke wa pili, kwa sababu mawaidha, kwa sababu vitabu vinasema, lakini yeye mwenyewe alizimia. Alipozinduka yule mwanamke akamwambia nilikuwa nakutania.
Mbwana Samata, kwa vijana ambao wanataka kuja kucheza soka Ulaya, vitu gani labda unaongeza kuambia vya kuzingatia na kuvitizama kwa karibu?
Mimi nafikiri kuna vitu vingi sana vya kuzingatia, vingi ambavyo nafikiri kwa pamoja vinaunda kitu ambacho kinaitwa professionalism, ambayo nadhani kwetu wachezaji wengi wamekuwa wakisaidiwa.
Vitu gani labda, kwa sababu kuna vijana wengi wanatizama Mbwana Samata wanaona amefika tu kirahisi rahisi, lakini vitu gani hasa vya kuzingatia kuhakikisha kwamba unafika katika kiwango ambacho wewe unacho na ingawa bado unaona hujafika?
Mimi naweza kusema kubwa kubwa zaidi ni kutambua wewe mchezaji, kutambua kipaji chako na kuwa professional, kwa sababu kwetu nafikiri ni inawezekana ikawa ni rahisi sana kucheza mpira Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo unasaidiwa ili kuweza kufanya kazi yako uwanjani. Unaweza kuwekwa kambini wiki nzima kwa ajili ya kwenda kucheza mechi moja, lakini vitu hivyo hauwezi kuvipata Ulaya. Mechi yoyote ambayo mnacheza, mtakuwa kwenu, utakuwa kwako, utafanya unachojisikia, utafanya unachojua mwenyewe, lakini mwisho wa siku wao wanataka kazi yao iweze kuwa nzuri uwanjani. Kwa hiyo kikubwa naweza kusema ni lazima ujitambue, lazima uwe professional, ujue kwamba labda tumefanya mazoezi, mwili wangu unahitaji mazoezi ya ziada au unahitaji kupumzika zaidi. Ujue ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya wewe mwenyewe binafsi ukafanya kitu kikubwa uwanjani, ukawa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kujitambua, kuwa professional, jitihada, kujituma, kuwa na nia, Kuweza kujua ni nini ambacho unatakiwa ukifanya, kuweza kusoma mchezo, kutambua ni wakati gani wa kufanya jambo fulani na wakati gani wa kutokufanya jambo fulani. Kwa hiyo nafikiri vitu vingi, lakini kubwa ni professional zaidi, kuwa professional.
Watu wengi ambao, vijana wengi ambao nazungumza nao wananiambia kaka, tushike mkono. Kuna jinsi ya kushika mkono kwenye soka kufika mahali ulipofika wewe?
Kwa kweli sijui kila mtu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kupata mafanikio. Mimi binafsi sikumbuki mahali ambako nilishikwa mkono, japo kuna watu ambao walinisaidia chini wakati naanza. Kuna watu ambao walininunulia viatu, kuna watu ambao walininunulia bukta, jezi, wapo watu ambao walinisaidia katika hiyo vitu, lakini sikumbuki kwamba labda nilishikwa mkono kwamba twende huku sasa ukacheze klabu fulani. Nafikiri ndio hicho ni kitu kikubwa ambacho wengi wanadhania kwamba mtu anaweza akakushika mkono, kaa hapa, cheza hapa, mimi nafahamiana labda na viongozi wa hapa, kwa hiyo huyu ni mwanangu. Inaweza kuwa inatokea kwa wachezaji wengine, wanaweza kuwa wazuri pia na wanafanya vitu vikubwa, lakini njia ya mafanikio nadhani ni tofauti. Mimi naamini jitihada pamoja na kujituma ndio kitu ambacho kilinifanya nikafika hapa nilipo, pamoja na discipline. Lakini sijui, kila mtu ana njia yake.